MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Naye kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wanadamu tunayo mitazamo tofauti tofauti kuhusu maana na heshima ya kazi. Ziko tamaduni ambazo kwazo kufanya kazi ni fedheha, kufanya kazi ni kitu cha kunyanyaswa, kufanya kazi ni kupunguziwa au kuvunjiwa heshima. Na ndiyo maana katika baadhi ya tamaduni kama hizo tumerithi ule mtazamo wa kuambiana pole sana unapomkuta mtu anafanya kazi, unampa pole kwa kuhenya, unampa pole kwa kudhalilishwa, unampa pole kwa kuvunjiwa heshima. Sio mara ya kwanza nasema kwamba sio vizuri kumkuta mtu anafanya kazi na kumwambia pole kwa kazi. Ukimkuta mtu anafanya kazi, mwambie hongera kwa kazi. Hebu tuambiane hongera kwa kazi, hongera kwa kazi. Kwa hiyo kwenu Wakristo liondoke kabisa neno pole kwa kazi. Kwa nini tuambiane hongera kwa kazi? Kwa sababu kazi ina heshima, kwa sababu kazi ni takatifu, kwa sababu kazi ni fursa, kwa sababu kazi ni wito, kwa sababu kazi ni utume. Hayo yote yametoka wapi? Katika maandiko matakatifu Mungu anajifunua kwetu, Mungu anajitambulisha kwetu kama Mungu muumbaji. Sasa Mungu anayeumba ni Mungu anayefanya kazi, sio Mungu anayenyanyasika, sio Mungu anayedhulumika, ni Mungu anayetenda kazi ambayo inadhihirisha ukuu, utukufu na heshima yake. Kwa hiyo wewe unapofanya kazi, tambua kwamba unashiriki hadhi ya Mungu, unashiriki heshima ya Mungu, unashiriki utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukimkuta mwenzako anafanya kazi, anatoka jasho, mwambie hongera kwa kupewa fursa ya kushiriki hadhi ya Mungu, ukuu wa Mungu, utendaji wa Mungu na utukufu wa Mungu. Sasa katika somo la kwanza tumekutana na Mungu anayeumba. Mungu ameumba vitu vyote, na baada ya kuviumba akaviona kwamba ni vyema. Mungu hakuumba kitu kibaya. Pengine mtaniuliza, na shetani je? Sasa Mungu hakumuumba shetani kama shetani. Shetani ameumbwa akiwa malaika mzuri, akakengeuka.
Amekengeuka, lakini alipoumbwa aliumbwa mzuri. Mungu aliumba vitu vyote, wanyama, ndege, mimea, maji, hewa, chochote kilichopo ni kazi ya Mungu. Na mwisho wa yote Mungu akamuumba mwanadamu, na akamuumba kwa namna ya pekee, akampa hadhi ya kuwa kioo chake. Wewe mwanadamu ni kioo cha Mungu. Kivipi sasa? Wewe ni kioo cha Mungu kwa sababu umepewa hadhi ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Alipoumbwa ng'ombe, mbuzi, chura, ndege, hatukaambiwa kwamba wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu peke yake ndiye amepewa heshima hiyo ya kubeba sura na mfano wa Mungu. Sasa hebu mtazame jirani yako, unaona nini?
Ndipo
Unaona nini?
sura na mfano wa Mungu.
Unamuona Mungu? Unaona sura na mfano wa, hata kama huyo jirani yako humpendi, tambua kwamba yeye anabeba sura na mfano wa Mungu. Ana heshima kubwa, ana hadhi ya pekee, anabeba utukufu, heshima na ukuu. Kwa hiyo mheshimu. Huyu mwanadamu aliyepewa hadhi ya kuwa sura na mfano wa Mungu amepewa pia utume. Amepewa utume, ameaminishwa nchi na viumbe vyake vyote, avitawale, aviratibu, avitunze, avitumie kwa ajili ya ustawi na uwepo wake. Sasa tuelewane vizuri. Hakuambiwa avisambaratishe, hakuambiwa aviharibu, hakuambiwa aviondolee mbali. Amekabidhiwa utume wa kuvitunza, wa kuvihifadhi, wa kuvilinda, ya kuviratibu, ya kuviendeleza na kuvitumia kwa namna iliyostahiki. Mara nyingine watu badala ya kuratibu, badala ya kutunza, badala ya kutumia vizuri na kwa namna endelevu, tunaharibu.
MuPhilip Media, Injili kwa wote.